Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, wanawake ndio waathirika wakubwa wa athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Inakadiriwa kuwa katika maeneo mengi ya vijijini, wanawake wanatumia masaa 20 kwa wiki kutafuta kuni na hivyo kushindwa kujihusisha na shughuli za maendeleo. Lakini pia kuna changamoto nyingi katika utafutaji wa kuni ambazo huhatarisha maisha ya wanawake. Mfano, nyoka, wadudu wenye sumu na wanyama wakali wa porini pamoja na ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile katika mchakato wa kupika, wanawake huvuta moshi mwingi wenye viwango vikubwa vya sumu ambavyo vinasababisha magonjwa ya mfumo wa hewa yanayosababisha vifo takriban 33,000 vya Watanzania kila mwaka. Baadhi ya magonjwa hayo ni kansa ya mapafu na magonjwa mengine ya mapafu. Kuna ugonjwa kwa Kigogo unaitwa emphysema ambao unaathiri mfumo wa upumuaji. Lakini kuna magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya mtoto wa jicho. Asilimia kubwa ya vifo hivi ni vya kina mama na watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wanatumia muda mwingi jikoni na mama zao wakati wa kupika. Benki ya Maendeleo ya Afrika inakadiria thamani ya muda unaotumiwa na wanawake katika kutafuta kuni kuwa na thamani ya takriban dola za Marekani bilioni 800 kwa mwaka na dola za Marekani trilioni 1.4 kama gharama ya matibabu kwa matatizo yanayotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Takwimu zinaonyesha kuwa 8% tu ya Watanzania ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kuhakikisha kuwa ndani ya miaka 10 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ili kutekeleza azma hii, Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi makubwa matatu yafuatayo. Kwanza, ameunda kamati ya kitaifa itakayosimamia utekelezaji wa hii ajenda. Lakini pili, ameanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku itakayowezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi. Na tatu ni kuchagiza matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa taasisi za serikali zinazohudumia zaidi ya watu 100 kwa siku. Naomba muungane nami kumshukuru na kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono haya makubwa, lakini pia kwa kujitoa kuwa kinara wa ajenda hii ya kueneza nishati safi ya kupikia hapa Tanzania na Afrika. Na kupitia mkutano wa mazingira duniani ambao aliongoza wa Tanzania uliofanyika Dubai mwaka jana, kwa Kigogo wanaita COP28, Mheshimiwa Rais sasa anafahamika duniani kama kinara wa ajenda hii ya nishati safi ya kupikia. Mama Samia oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, nimekwisha kusema nilipoingia hapa nilipita kwanza kutembelea mabanda mbalimbali ya maonyesho ya bunifu za teknolojia katika nishati ya kupikia ambazo zinajumuisha majiko na nishati nafuu. Kwa namna ya pekee na wapongeza wadau wote kwa hatua mbalimbali mnazochukua ili kuhakikisha wanawake wanapika kisasa. Napenda kuwahamasisha kuendelea kubuni teknolojia mbalimbali za nishati mbadala ambazo ni nafuu zaidi, zitakazotumika na kupatikana kwa urahisi kwa wananchi walio wengi wenye vipato vidogo.
Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, nimefurahishwa na ushiriki mzuri wa vijana wetu katika kongamano hili. Tumewaona wanafunzi wetu na wengine. Hili ni kundi muhimu sana lenye uwezo wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii pale ambapo litaelimishwa na kuhamasika. Aidha, ningependa kuona ushiriki mkubwa wa wanaume katika jukumu hili la kuhakikisha jamii inahama kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu. Ushiriki wa makundi mbalimbali katika jamii ni muhimu sana katika kuleta msukumo na mabadiliko ya fikra. Waheshimiwa washiriki wa kongamano, serikali imeweka katazo la matumizi ya kuni na mkaa wa kupikia katika taasisi ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kwa siku kuanzia Januari mwaka huu 2024. Katazo hili linatoa fursa ya uwekezaji kwa sekta binafsi katika kuzisaidia taasisi hizi na kuona namna ya kuondoa changamoto ya upatikanaji wa nishati safi. Lakini vile vile ni fursa kwa taasisi za fedha kuchangia katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia. Napenda kutoa wito kwa taasisi za fedha kutengeneza bidhaa maalum zitakazowezesha taasisi zinazolisha zaidi ya watu 100 kwa siku kupata mikopo yenye riba nafuu ili kuwekeza kwenye mifumo ya nishati safi ya kupikia. Ndugu wananchi na washiriki wa kongamano hili, kongamano hili ni chachu ya mkabala mpya unaolenga kulinda na kuhifadhi mazingira yetu kwa njia ya kuepuka matumizi ya nishati chafu katika kupika. Aidha, ni matumaini yangu kuwa kongamano hili litatoa fursa muhimu ya kubadilishana mawazo, uzoefu na ujuzi miongoni mwa washiriki. Na katika hili ninapenda kusisitiza mambo yafuatayo. Kwanza ni kuhusu fursa za ujasiriamali katika mnyororo wa thamani wa nishati safi ya kupikia. Kongamano naomba liainishe namna ambavyo fursa hizo zitafahamika ili vijana wetu waweze kuzichangamkia kwa kujiajiri na hivyo kujikwamua kiuchumi kupitia kampeni hii. Na hamasa itakayotolewa ijumuishe fursa za mifuko ya mazingira ikiwemo biashara ya carbon ili kuwajengea uwezo wananchi na kunufaika na biashara hiyo. Jambo la pili ni kuhusu gharama za upatikanaji wa nishati safi ya kupikia ambazo bado ni kikwazo kwa kaya nyingi zenye vipato vya chini. Suala hili linahitaji uwekezaji mkubwa na ubunifu ili kulifanikisha. Wakati serikali inakamilisha taratibu za kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku ambayo itawezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi, ninawaomba wadau mbalimbali pamoja na taasisi za fedha kusaidia utekelezaji kupitia mikopo midogo midogo, vikoba au vikundi vya akina mama kupitia ule utaratibu wa kukusanya fedha ili kuhakikisha mama anapata vyombo vya ndani. Fursa mojawapo ambayo inaweza ikasaidia kupunguza changamoto hii ni matumizi ya mapato yanayotokana na biashara ya hewa ukaa. Hivyo vijiji na watu binafsi wanaopata mapato kutokana na biashara hiyo tunawahimiza wayatumie kugharamia nishati safi ya kupikia. Aidha, ninamtaka Waziri wa Fedha atazame uwezekano wa kupitia viwango vya kodi kwa majiko yanayotumia nishati safi ya kupikia, na hasa kuanzia kipindi hiki ambacho maandalizi ya bajeti ijayo yanafanyika. Jambo la tatu ni kuhusu upatikanaji wa teknolojia ya rafiki zinazosaidia matumizi ya nishati safi.
Ili kusukuma na kuinua matumizi ya nishati safi ya kupikia, ni muhimu ziwepo teknolojia mbalimbali zitakazowapa wananchi uwezo wa kuchagua aina ya teknolojia watakazomudu kutumia. Ninazitaka taasisi za utafiti, sekta binafsi na wadau wengine kubuni teknolojia rahisi na zitakazopatikana kwa gharama nafuu ili kuharakisha uhamaji kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu. Kwa mfano, kubuni na kueneza matumizi ya majiko yanayotumia nishati safi, kuwezesha kupika chakula kinachoiva kwa muda mrefu kama maharage na kande badala ya kutumia mkaa na kuni. Akina mama oye! Akina mama oye! Jambo la nne ni kuhusu umuhimu wa kutoa elimu ya kutosha inayohusu dhana ya nishati safi ya kupikia. Na kama mnavyofahamu, mabadiliko ya tabia ni mchakato ambao mara nyingi unakutana na vipingamizi. Hivyo mabadiliko kutokana na matumizi ya nishati chafu saa nyingine yanakabiliwa na upinzani unaotokana na kukosekana uelewa mzuri kuhusu dhana hii. Kwa hiyo ni muhimu tuweke jitihada ya kutosha katika kuhakikisha jamii inaelimishwa na kuwezeshwa kuelewa matumizi ya nishati safi. Na ninaliomba kongamano hili kuangazia njia mbalimbali za utoaji wa elimu na hamasa kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na mjomba Mrisho Mpoto na yule mama muigizaji wametoa mfano mzuri sana jinsi ambavyo tunaweza tukatoa elimu juu ya jambo hili. Jambo la tano, ninatoa wito kwa sekta binafsi kuunga mkono na kuchangia katika kampeni ya kuondokana na matumizi ya nishati chafu. Baadhi ya maeneo ambayo sekta binafsi inaweza kusaidia ni kuwekeza katika utafiti, ubunifu na uzalishaji wa nishati safi na nafuu ya kupikia. Na ninaiomba sekta binafsi kutumia mifuko ya wajibu wenu kwa jamii, kwa kigogo wanaita corporate social responsibility, kuwezesha kaya na taasisi zinazowazunguka kupata nishati safi ya kupikia mijini na vijijini. Sekta binafsi inaweza pia kushirikiana na watu binafsi kueneza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Kwa mfano, kampuni ya Oryx Gas inafanya kazi na taasisi ya Doris Mollel Foundation kusaidia akina mama katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Lakini pia tumesikia taasisi ya Taifa Gas ambavyo inafanya kazi na shule zetu kwa ajili ya kuhakikisha zinatumia nishati safi. Lakini pia tunawashukuru sana sana kwa tangazo lao ambao wametoa mitungi 10,000. Ninapenda kuwahakikishia wananchi wa Tanzania kuwa sisi kwa upande wa serikali inayoongozwa na mwanamama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali imetoa kipaumbele cha juu kukuza matumizi ya nishati safi ya kupikia na ni moja ya ajenda za kipaumbele za taifa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, serikali itaendelea kuongeza rasilimali kuhakikisha ajenda hii tunafanikiwa. Tunawashukuru sana washirika wetu wa maendeleo wakiwemo Umoja wa Mataifa, lakini pia Umoja wa Ulaya kama ambavyo Mheshimiwa Balozi ametueleza hapa, kwa kufadhili na kuunga mkono ajenda hii ya taifa inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini lingine nimekwisha kulisema, moja ya vikwazo ambavyo vinachelewesha matumizi ya nishati safi ya kupikia ni uelewa mdogo wa jamii kuhusu swala hili. Bado jamii nyingi hazina uelewa wa kutosha kuhusu nishati safi ya kupikia, upatikanaji wake, athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu kwa afya ya jamii.
Mazingira na uchumi. Kwa hiyo juhudi za pamoja zinahitajika kuondoa kikwazo hiki cha uelewa mdogo. Kwa hiyo napenda kutoa wito kwa wadau wote kuandaa programu mbalimbali zitakazotoa elimu na hamasa kwa jamii nchi nzima. Lakini ninatoa changamoto maalum kwa vyombo vyetu vya habari na asasi za kiraia kuibeba ajenda ya nishati safi ya kupikia na kuwa mstari wa mbele katika kuieleza kwa umma wa Watanzania. Ninatarajia kuwa vyombo vya habari mtamuunga mkono Mama Samia kwa kuwaondoa watu hofu kuwa matumizi ya majiko ya nishati safi kama gesi yanahatarisha kuunguza nyumba au wali hauivi vizuri kama usipopalia mkaa juu na kadhalika. Vyombo vya habari vinao wajibu muhimu sana wa kuelezea umma kuhusu madhara ya kuendelea kutumia nishati chafu, ikiwemo ya kupoteza misitu, mmomonyoko wa udongo, kuongeza gesi joto, magonjwa ya mfumo wa hewa na madhara ya kiuchumi kama watoto wa kike kushindwa kumaliza masomo. Ninawapongeza wanahabari ambao tayari wameanza kujitokeza, wakiwemo UNCDF Media kupitia kampeni yao ya Anzia Jikoni ambayo inatoa msaada wa kifedha na utaalamu kwa taasisi na makampuni kama chachu ya kukuza matumizi ya nishati safi. Kina mama oye! Kina mama oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, mwisho kabisa napenda kusisitiza kuwa ili tufanikiwe kupunguza na hatimaye kuondoa kabisa matumizi ya nishati chafu ya kupikia, panahitajika ushirikiano wa dhati kati ya serikali, asasi zisizo za kiserikali, asasi za kiraia, sekta binafsi na bila kusahau bunge. Nawashukuru na kuwapongeza waandaaji wa kongamano hili kwa kuwaleta pamoja wadau mbalimbali kwa ajili ya kupata uelewa huu muhimu. Ninaamini kwa njia ya kongamano hili mawazo na programu mbalimbali zitaibuliwa kuhusu uelimishaji na uhamasishaji wa matumizi sahihi na salama ya nishati safi ya kupikia. Baada ya kusema hayo, ninapenda sasa, ninayo heshima kutamka kwamba kongamano la wanawake la nishati safi ya kupikia ya mwaka 2024, Women's Clean Cooking Conference 2024, limefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi.